Hongera, umetoa EP, ngoma kali ziko tatu. Natamani kujua kwenye EP ngoma gani kali kwako pale?
Ngoma yangu kali pale I Do.
I Do.
Yeah.
Ina historia yote ya kweli kwenye hiyo ngoma?
Hapana, lakini ni wimbo ambao siku ya kwanza tunaurekodi, kiukweli kila mtu alikuwa amechoka.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa saa 8 usiku, saa 8 saa 9.
Ndio.
Kila mtu kachoka, lakini mwandishi akasema, mimi nauandika, njoo uingize. Nikauingiza hivyo hivyo, lakini tukasema, jamani wimbo. Mwisho siku Moko aliusikia, Moko akasema lete ni umix huu. Nikampa kaumix, kauua jinsi ulivyotokea sasa ni tofauti na mwanzo demo. So hiyo demo ni tofauti na mixing, kwa hiyo niliukubali. Alafu nikaja kukubali zaidi pale ambapo nimeona ni wimbo ambao ulikuwa unasubiriwa. Kwa hiyo ile siku ya kwanza na wenyewe uliongoza viewers kuliko wenzake wote. Kwa hiyo kiukweli ukanishangaza zaidi.
Sawa, kwenye I Do kule mwishoni mwishoni kule sikia Moko kama kalia sana Mocco Genius. Kuna malipo yote yametokea au ni kishikaji tu?
Amna, unajua yule ananisupport, lakini pia wakati huo, wakati ameweka, mimi nilikuwa mkoani.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa na mix. Akaniambia huku mwishoni unaweza kuweka sauti. Nikamwambia sasa huku studio za huku sizijui. Kwa hiyo labda nisubiri nirudi sasa. Akasema basi ngoja tuone tunafanyaje. Akaweka vocal zake, basi kazi ikakamilika.
Sawa, Anjella baada ya kutoka Konde Gang, kama tulivyojua kwamba tuliona umefanya media tour kwenye baadhi ya vituo mbalimbali, ukasema haukuwa vizuri kiuchumi. Na sasa hivi tumeona umekabidhiwa gari hapa. Tunatamani kujua, je, utaweza kuiendea gari yako au inakuwaje?
Naweza kuihandle kwa sababu sasa hivi napiga chaka tuchaka, nishajua ni deals gani nipige, nishajua wapi ni kupata hela nikiwa nimefeli kabisa. Kwa siwezi kufeli kiasi kwamba nashindwa hata kupata hela ya kula, mafuta, sijui nini, no. Kwa sasa hivi najua kabisa nafanya wapi, napata kitu fulani ya.
Sawa, jana umeposti gari kwenye page yako ya Instagram tumeona, na comment nyingi sana zilikuwa zinakubeza, zinasema sasa kumbe gari lenyewe namba D, kumbe kumbe namba D. Zile comment wewe unazichukuliaje?
Mimi nishazoea kwa sababu nishaamua kuwa kioo kwa jamii, nishazoea kila litakalokuja nalipokea. Lakini huyu anayesema kwamba kumbe ni namba D, kumbuka namba D ni namba ambayo imepita tu. Sasa hivi tuko kwenye E, hatupo kwenye F wala nini.
Haya. Ndio.
Ehe, lakini huyo mwingine pia naye anayesema kwamba ni namba D, kumbuka huna hata namba A.
Sawa. Kingine, kuna hizi tetesi ambazo zinasemekana kwamba kwa sasa hivi Anjella ni mjamzito, lakini mimi sioni mimba hapa, sioni tumbo hapa likiwa limezidi. Hizi stories zina ukweli ndani yake au inakuwaje?
Muda si mrefu tu mtaona wenyewe, mtaona ndugu yenu anakuja.
Upo kwenye mahusiano?
Yeah. Sasa mimba Roho Mtakatifu jamani.
Tunaweza tukamfahamu labda shemeji yetu au ni msanii kama wewe au ni mtu tu na maisha zake town?
Ni mtu tu huko hajulikani, sio mtu wa social media.
Sawa. Anjella, video yako ya mwisho ina mwaka mmoja nyuma sasa hivi, ile Blessing.
Yeah.
Katikati hapa tujiona video, tunaona audio nyingi sana. Natamani kufahamu Anjella anakuwa wapi kutoa video?
Mpunga. Ehe, unajua ukitoa video alafu ukaitoa tu loko, pia inakupunguzia max, yes. Kwa hiyo nikaona niachie audio, lakini wiki hii mimi nawapa video ya nyimbo moja ipo kwenye EP. Yeah.
Sawa. Wakati Zuchu anakukabidhi gari alisema kesho yake mnaingia studio na tarehe 30 unaachia ngoma pamoja na yeye.
Yeah.
Natamani kufahamu mchakato ulikuwaje au tayari msha rekodi ngoma bado kui release?
Bado tuko release, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Kwa ngoma iko tayari.
Soon tu wataachia.
Kuna mtu mmoja aliniambia, bana Anjella bana, asingepiga simu pale on air asingeweza kukabidhiwa gari na Zuchu. Hivi unahisi ni kweli au Zuchu tu naye ana moyo pia kutoa? Na je, mna ukaribu wote na Zuchu labda mbali na kupiga simu pale, yani kwamba je mlikuwa mnawasiliana mara kwa mara kwamba labda ukaribu ule na akaona haina shida, huyu ni mdogo wangu, acha nimsupport tu.
Kwanza kabisa sikuwa na mazoea naye, nilikuwa nina chat naye tu kwa sababu ya ile collab ambayo alikubali kufanya na mimi.
Ndio.
Lakini sio kwamba ni tunapiga story sijui nini, no, sijamzoea. Ndio maana hata yeye pia akasema kwamba wakati ananipigia sio kawaida yake kunipigia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikashangaa, nikasema ngoja kwanza nipokee, kunaweza kuwa kuna jambo. Yes, kwa hiyo sijawahi kuwa na mazoea naye.
Sawa, sasa hivi tuna management tayari.
Hapana, bado napambana mwenyewe.
Mfano mtu akitokea tusupport muziki wake au yani ni vitu gani ambavyo vya kuzingatia, kwa sababu Anjella sio underground kabisa, anafahamika na ana vitu vyake vikubwa. Mtu anakuja kuwekeza kwa Anjella, yani nini cha kuzingatia ili aje kwako, mikakati, protocol gani zifanyike?
Kiukweli mkataba wake tu umenyooka vizuri. Yes, kwa sababu nishapitia kwenye lebo kwa mambo mikataba yameniumiza.
Ndio.
Lakini tukishaelewana, yeye mikakati yake ikiwa imenyooka vizuri na mimi tukaelewana, tukakubaliana, basi kazi inafanyika. Sio kwamba nakataa, lakini ndio sio ile kufanya na lebo kama zamani. Yes, hiyo.
Harmonize alikuwa anafanya show juzi Zanzibar Kizimkazi. Akawa amempongeza Zuchu kwa kukupa gari. Akasema akawaambia watu wa Zanzibar kwamba mmekuza, mmepata mtu ambaye anasupport wanawake wenzake. Wewe unahisi Harmonize kaongea kinafiki kinafiki au kamaanisha tu? Kwa sababu ukiangalia wewe ashakukupa gari na akakunyang'anya ukiwa Konde Gang. Wewe unahisi kaongea kwa kumaanisha au kama ni kinafiki tu?
Hapo mimi sijui kama unajua nia ya mtu anajua yeye moyoni mwake.
Ndio.
Lakini mimi tu niseme kwamba mimi nashukuru kwa kuwa yeye ameliona na ameliongelea pia, kwa sababu mtu mwingine angeweza kunyamaza siliongelee, lakini yeye ameona aliongelee, ni kwamba amekubali kwamba amelipenda. Mimi pia nashukuru kwa yeye kulizungumza hilo. Yeah.
Kuna ukaribu wote sasa hivi na watu wa Konde Gang mbali na yani toka umetoka pale Konde Gang, kuna ukaribu wote au tena kila mtu na mishe zake sasa hivi?
Ikitokea tumekutana tunasalimiana.
Ndio.
Yes, ikitokea kuna jambo fulani linanihusu ni hawakunyimi dili.
Ndio.
Yes, kwa hiyo tunaishi nao tu vizuri.
Sawa, swala la mwisho labda tukiwa tunaenda kwenye kumalizia malizia. Kuna collab yote za kibongo bongo za ndani? Maana Anjella collab zake za mwisho zilikuwa Konde Gang, lakini sasa hivi hapa anapiga peke yake peke yake. Kuna collab zote ambazo tayari mbali na hii ambayo ya Zuchu tunaenda kuisubiria, kuna nyingine yote ambayo iko tayari?
Sasa hapo ndo mtajua. Ngoja kwanza ije ipite. My tomato, we uko moyoni, unanikosha roho, unanikosha roho, unanigusa kunako, furaha usoni, nikuonapo, nikuonapo, tabani, tabani, mi moyo wangu unachojua kukupenda wewe, na tumlani shetani asijeingia kwenye penzi langu nikabaki mwenyewe. Oh yes I do. Oh yes I do. Oh yes I do.
Basi natosha, basi natosha.
Nakupenda.
Ngoma inapatikana wapi?
Ngoma yangu inapatikana katika digital platform zote, lakini pia ni wimbo ambao ni album EP ambayo ina nyimbo 7, 5 mpya, 2 ambazo Sheikh toa ambao ni Blessing na Peace. Ndugu zangu, naomba muendelee kunisupport kama mnavyonisupport. Nawapenda.
Big, big time tayari.